Yo, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mko fresh bana? Hii ndio sehemu yangu hapa napokuwa nafanya vitu vyangu PerfectoTV 255. Kama unavyoona hapa na check check kidogo nini Perfect 255, eh. Niko tayari kabisa, script iko fresh kwa ajili ya kwenda kurekodi. Tunaweza tukakuonesha jinsi ambavyo leo tunakuwa na rekodi au vipi? Nguo nini? Fresh kabisa, low key type fulani hivi. Eh. Bana, hapa anaitwa Jordan au vipi? Huyu jamaa anafanya vitu vingi sana kwenye website, YouTube. Huyu hapa anaitwa Adson Kaboga kupitia 360 ya Clouds TV au vipi? Akashamaliza kazi. Sasa hivi ndio zangu studio. Right now tuko hapa tayari studio. Woyo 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 woyo. Tayari kwa kurekodi 255 kupitia PerfectoTV. So stay tuned. Yes, bana, time ndo hii hapa na place ndo hii kupitia PerfectoTV kuweza kujua what's popping kwenye kodi ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 255. Wananitaga Pavet Crispin, upo sehemu sahihi kabisa. Na hizi hapa ni headlines. Leo kupitia PerfectoTV, Diamond Platnumz atazungumzia vile ambavyo alikuwa anajisikia baada ya mshindi kutangazwa kwenye tunzo za BET. Vile vile producer Mona Gangster atazungumzia vitu ambavyo wanahisi vinachelewesha mziki wa Bongo Flava kwenye upande wa watayarishaji. Leo pia Snura atazungumzia jinsi ambavyo aliandika tena kwa mara nyingine script ya video ya Chura lakini ilikataliwa. Bana, kama unavyojua kwamba sasa hivi muziki wa Bongo Flava umepenya kila kona. Yaani sasa hivi ukidrop sehemu yote muziki wa Bongo Flava unachana airwaves pande zile pale. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho baadhi ya wadau wanasema kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikachelewesha muziki wetu. Yaani issue ni kwamba kuna vitu haviko sawa kwenye upande wa watayarishaji, wanalalamika kwamba yani upande wao hauko sawa zaidi kimalipo. Yaani kuna baadhi ya wasanii wanaendelea kulipa zile 300,000, 200,000, kitu ambacho wanahisi kwamba kinakwamisha zaidi muziki wetu kuendelea. Mona Gangster kutoka Classic Sound kupitia PerfectoTV anasema na sisi.
Mziki wa bongo unashuka kwa sababu ya tukizungumzia watayarishaji kiukweli, yani mziki wa bongo unaweza kukuta msanii yuko tayari alipie afanye video hata kwa gharama ya milioni 40, 50, tunasikia kila siku. Yani huwezi kukuta msanii huyo huyo anaweza kumlipa producer at least hata milioni 5 au 10 kwa track moja. Yani na uhakika sasa hamna producer yoyote Tanzania aliyewahi kulipwa hata milioni 5 au milioni 10 kwa track moja. Huyo msanii ambaye anashindwa kumlipa producer milioni 5, 10 anaenda kulipia video zaidi ya milioni 40. Au ukiangalia audio zinafanyika bongo na maproducer ndo hawa. Kwa hiyo yani utakuta unaweza kumwambia msanii kurekodi hata 500,000 lakini akaona ni nyingi sana. Lakini yuko huyo huyo yuko tayari akalipe milioni 40 hadi milioni 50 kwa video moja. Lazima wafahamu pia kuna hawa watu ambao wako behind the scene, maproducer wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo hata producer pia naye kuwa na msimamo nao inasaidia, itasaidia kufanya wewe ujibrand pia, ujue thamani yako, utaje gharama nzuri ambayo unahisi inaweza ikakutosha kufanya kazi nzuri. Unajua ni ngumu kuwa na kauli moja kwa sababu tumepishana levels. Kuna kwa mfano mtu kama mimi Mona Gangster ni tayari ni producer ambaye tayari nishafanya kazi nyingi, nishatengeneza hits nyingi. Ni na tofauti kimalengo na producer ambaye anaanza sasa hivi kutoka.
Dasir kupitia PerfectoTV. Bana, pia usiku wa kuamkia Jumapili, tunzo za BET zilitolewa na Bongo Tanzania tulikuwa tunawakilishwa na mchezo wetu Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya tunzo haikuja Bongo Tanzania, ilikwenda pande za SA, nazungumzia Afrika Kusini, kwa moja kati ya ma DJ wakali sana anaitwa DJ Black Coffee au vipi? So baada ya tunzo kuisha, PerfectoTV kama kazi kupitia 255 tukamkamata Diamond Platnumz aweze kuzungumzia baada ya mshindi kutangazwa.
Well, kila kitu kimeenda fresh. Tuzo za Afrika zimetolewa ambapo mshindi amekuwa Black Coffee na ameshinda kwa Best International Act kutoka Afrika. Na kwa sisi ambao Waislamu tunaambiwa kile kinachotokea lazima mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa baya na zuri lote linatokea kwa sababu ya kukamilisha mwisho mwema anaupanga Mwenyezi Mungu baadaye. Recently tumekuwa tumeshinda tuzo nyingi sana. Nafikiri ukiangalia mwaka jana mpaka mwaka huu kuingia, Tanzania ndio imekuwa nchi ambayo imeongoza kushinda tuzo nyingi sana za international, tuzo nyingi sana Afrika kwenye muziki. So tunapomiss moja tusilalamike. Mungu anakuwa anatutia chachu tukazane zaidi ili tushinde nyingi zaidi baadaye. So watu waendelee kupush, waendelee kusupport na wategemee vitu vikubwa, kwa sababu yani I'm about to drop my next hit.
Naenda kuachia ngoma zangu, na kama unajua ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani hapa kati sikuweza kufanya mabalaa, ilibidi kidogo ni calm kidogo. So mwezi unaelekea kuisha na kazi za muziki zinaendelea na mabalaa yanaenda kufanyika, na nafikiri wiki hii inshallah tunaachia nyimbo iliyofanya P Square, tunaanza balaa zangu.
Na mchongo mzima ndio ulikuwa umesimama hivyo. So tusikilizie next time anaweza katukia msanii mwingine ambapo labda sio Diamond akaweza kutuwakilisha vizuri na ushindi kurudi nyumbani kama vile ambavyo tunafanya kwenye baadhi ya tunzo nyingine. Tu drop katika song nyingine. Bado kama unakumbuka vizuri, tarehe 4 mwezi wa 5 2016 serikali kupitia wizara yake ya Sanaa, Utamaduni na Michezo iliweza kufungia ngoma ya Snura, anazungumzia Chura. Na baada ya hapo ilipofika tarehe 5 pia mwezi wa 5 Snura akaachiwa baada ya kukamilisha baadhi ya vitu, kwa sababu alitakiwa aende akakamilisha baadhi ya vitu na kuweza kupunguza baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa katika ile video au vipi. Lakini kitu ambacho ulikuwa ukijui na nikufahamisha sasa hivi ni kwamba baada pia Snura kuandika script mpya ya ngoma ya Chura pia ilikataliwa. Kwa nini? Snura anapiga story na PerfectoTV.
Nilipeleka skripti ya video mpya ya Chura, bodi ya filamu, ilichukua muda kidogo kuipitia, ilichukua muda, nimefuatilia, nikafuatilia, nikafuatilia. Ndio nikaja kupewa majibu kwamba baada ya wao kukaa kikao na kupitia, wakaniambia kwamba ile skripti hawajaikubali mimi ni shuti. Hawajaikubali ni shuti kwa sababu wanasema kwamba ina maudhui ambayo yanataka kufanana na ile video ya mwanzo. Kiukweli mimi hapo sasa hata ukiniuliza kivipi mwenyewe nashindwa kuelewa, kwa sababu kwa uelewa wangu mimi nimeona nimeandika vitu viwili tofauti, kwa sababu video ya mwanzo ilikuwa imechezwa kwenye maji na wanawake ndo walikuwa wanacheza tu, lakini video hiyo ambayo niliiandika ilikuwa ni mimi mwenyewe ndo nitakuwepo kwenye hiyo video, alafu sichezi. Naomba nieleweke, video mpya ambayo niliiandika ni mimi mwenyewe, alafu sichezi, natembea. Natembea huku naimba, watu wanavyoniona mimi natembea vile naimba na wao wanajiunga. Na nitembea, natembea, natembea, na watu kadri wanavyozidi kuniona mimi na wao wanajiunga na mimi. Naenda nakutana na daladala, napanda daladala nini, abiria na wenyewe wote wanaingia, wananifuata mimi, yani na wenyewe wanapanda. Nikishuka na wao wanashuka. Alafu kuna kipande ambacho kwenye nyimbo nadhani niliimba vile nilivyokuwa nasema sijui kama kupenda sijui nini nini. Kwa hiyo kulikuwa na scene ambayo inachezwa ya mwanamke na mwanaume ambao wanafumaniana, alafu na upande wa kucheza sasa kwenye hiyo video mpya nilivyoiandika nikaa nimeweka vijana wa kiume ndo wacheze kama ambavyo video nyingine wanachezaga vijana wa kiume. Nikaa nimeweka video vijana wa kiume tu wacheze basi. Yaani video ilikuwa iko simple tu hivyo, haikuwa na mwanamke yeyote ambaye labda sijui amejaliwa yuko kwenye hiyo video, wala mwanamke yeyote ambaye anacheza kwenye hiyo video. Hakuna.
Na mchongo mzima umekamilika kistaili kupitia PerfectoTV leo katika zile stories zote kali tatu ambazo zimeweza ku make headlines kwenye kodi ya Bongo Tanzania. Hai, mimi naitwa Perfect Crispin. Unaweza ku catch up na mimi kila siku kupitia akaunti yangu ya Instagram kwa kunifollow tu pande zile pale Perfect Crispin, twitter.com na facebook.com, na vile vile unaweza kuniadd kupitia akaunti yangu ya Snapchat, na kila siku unaweza kupata stories zote kali kama hizi kupitia perfect255.com.